Ambazo tulizokuwa tunazipata ndani ya mitandao hii na kuweza kusema sasa kumbe mitandao ni fursa, na tunajua ni fursa, lakini vijana manake mitandao wanakwenda wanaitumia vibaya. Sasa wenzetu wametuletea namna gani tunazoweza tukatumia mitandao na ikawa inatija kwetu sisi. Lakini pia humu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alikuwa akipita akinadi ilani na kuzungumza kwamba kuna ajira 300,000. Sasa zile ajira 300,000 kama Mheshimiwa Rais mwenyewe anapambana, lakini kumbe kuna watu ambao walikuwa tayari na wao wametuwekea mipango ya kuweza kufikia zile ajira 300,000. Mimi binafsi yangu ndani ya hii mahafali yetu ya leo nimeshaziona ajira kwa upande wetu sisi wanasiasa, lakini na jamii nzima. Namna gani tunaweza tukazitumia hizi fursa ili tuweze kufikia malengo sisi, lakini na wale wenzetu ambao wamekaa wakaweza wakabuni kitu kizuri kama hichi. Sasa tunakwenda kutimiza lengo lile la ajira 300,000 alizokuwa akizinadi Mheshimiwa katika kunadi ilani na kuweza kuingia ndani ya madaraka. Kwa hiyo nikupongezeni sana sana Mama Mia Soko kwa kuweza kuleta kitu kizuri kama hichi ndani ya Zanzibar yetu. Lakini pili niwapongeze sana wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wetu tunajua wao walipotoka kuja ndani ya vyuo vyetu hivi walikuja kutafuta elimu. Elimu hizi zitatufaa sisi, manake mtu anapopata elimu inakuwa inatoa mianya tofauti tofauti katika sekta ambazo atakuwa amesomea. Kwa hiyo ile inakuwa faida yao wao, lakini pia faida yetu sisi wananchi, kwa sababu tunakuwa tunatoa nyanja tofauti tofauti. Lakini wakaona iko haja sasa tujiongeze, kwa lugha za sasa hivi tujiongeze. Kwa hiyo wanafunzi wetu hawa baada ya kuwa wanatafuta elimu, lakini wakenda wakajiongeza, kujiongeza kwao kwenda kutafuta vitu vizuri kama hivi. Leo hii tukimaliza kikao chetu hichi, manake niseme Mama Mia asingefika hapa pasi na wanafunzi hawa kukubali kuwapokea, lakini kuliratibu zoezi zima na kuweza kuwatangaza. Kwa hiyo nikupongezeni sana kwa kuweza kufikiria kitu kizuri kama hichi, lakini na leo hatimaye wanafunzi chini ya uongozi wa serikali hii ya wanafunzi, manake tayari mmeshatengeneza jina na mmeshaweka status nzuri ndani ya serikali yetu. Lakini pia kama tunavyojua viongozi wetu wawili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kila wanaposimama kwenye majukwaa hawamalizi maneno pasi na kuzungumza namna gani wanavyochungu na wanafunzi baada ya kumaliza vyuo, kwa namna gani tunaweza tukawaajiri na kwa idadi ambayo hawa watu wanaingia kwa wingi. Sasa hii ajenda yetu ya leo inakwenda kutupunguzia ajira zile za kuingia serikalini na kuona kwamba kumbe kuna ajira tunaweza tukazifanya kama tulivyoelezwa hapa na mkurugenzi wetu, ni mtandao. Na kama tunavyojua masuala ya mtandao, tukubali na tukiri, ni kweli mambo haya zaidi yanatokea kwa vijana, kwa sababu vijana ndo tunaona wenzetu mambo haya yamewagusa mara nyingine na sisi, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema kama sijapita mitandao basi siwezi kulala. Kwanza nipitie, nione, lakini ndio niweze kuchambua na kujibu na yale ya kuyapokea kuyafanyia kazi niyafanyie, lakini zaidi ni vijana. Manake kama vijana hapa sasa tunakwenda kuokoa wimbi kubwa la ajira ndani ya serikali. Lakini pia kupitia hii ni waase vijana kwamba haya tulioletewa, manake ndo muda wa kuweza kuutumia mtandao vizuri, kwa sababu kama tunavyojua tumeingiwa na wimbi la udhalilishaji. Lazima tukiri na tukubali.
Na tunaposimama viongozi tunajiuliza kwa nini imekuwa hivi? Haya mambo sasa hivi yamekuwa mengi. Kwa hiyo huwa tunasema namna ya mabadiliko ya nchi, lakini pia na mitandao. Lakini kumbe kulikuwa kuna muda wa kuweza kutumia mitandao vizuri na tukapata fursa na tukaweza kuona faida ya mitandao kuliko hasara ambayo tunaiona kwa sasa hivi ambayo imejitokeza. Kwa hiyo wenzetu walobuni
Kinaenda kwenye basic needs, mahitaji muhimu: mavazi, chakula, muda wa maongezi siku hizi ni basic need pia, sawa, na internet the same thing. Sasa hivi vitu inakuwa kama vile tunapata kipato lakini tunadumkiza kwenye kapu la matumizi lililotoboka. Leo nitanunua nyanya imeisha, kesho nitanunua umeme umeisha, nitanunua muda wa maongezi unaisha. Kipato unapata lakini matumizi ni makubwa kuliko kipato chako mwenyewe. Ninaongea na wanafunzi ambao baada ya muda mchache mtakuwa mnaingia kwenye nguvu kazi ya taifa, mtapokea mishahara, mtaenda kujiajiri wenyewe. Tatizo hili mtalikuta kila sehemu. Hamna bajeti ambayo hata siku moja imepata kipato cha kuitosha ile bajeti. Hatuongelei bajeti ya mtu binafsi tu, hata bajeti za nchi hamna hela zinazotosha kukidhi ile bajeti. Kwa hiyo tumeamua kulaunch kitu kinaitwa Mwanamke Bajeti kwa msimu huu wa mwanamke, ambapo tunaelekeza watu kwamba baba kuacha hela nyumbani sio kupanga bajeti, huko ni kufund ile bajeti, unaipa pesa bajeti, ila anayepanga bajeti nyumbani ni nani? Mama. Sawa. Na katika taifa zima tunaangalia kwanza uchumi wa familia, standard of living ya familia kwanza, ndio unaweza kudetermine kwamba uchumi unakuwa au haukui. Sasa kama huyu mama ndo kaachiwa jukumu kubwa nyumbani la kupanga bajeti, na hiyo bajeti yenyewe ni linaenda kudumbukizwa kwenye ile kapu ambalo ndio kila siku lina meza tu, hela hazirudi. Tunazindua Mwanamke Budget kumfundisha mwanamke jinsi ya kupanga kwa malengo kabisa vitu ninavyovitumia. Tutafundisha watu binafsi, tutafundisha biashara, lakini sana sana mama nyumbani. Tumeisemea kwa mama kwa sababu tumelaunch mwezi wa mwanamke, lakini haimaanishi ni ya mwanamke peke yake. Tunakufundisha jinsi gani ya kupanga vile vitu unavyovitumia mara kwa mara kwa wiki, kwenye chakula, kwenye usafi, vitu unavyovitumia kwa mwezi mara kwa mara, utility bills unazozitumia ni zipi, na je, una mpango wa kuwekeza kidogo kidogo? Tuchukulie mfano kama una vikundi vile vya kuweka na kukopa, au mna vikundi ambavyo mnapeana pesa kwa zamzamu kwa kuzungusha, ujue ninawekeza kwenye ipi na kipato changu kipi kitaenda kule. Ingine ni kama vile unataka kufanya manunuzi labda ya kiwanja, unataka kufanya manunuzi ya nguo, ya TV. Naongea na wanafunzi, mtatoka mnataka kwenda kununua sasa electronics, ununue furnitures, masofa, vitu vidogo vidogo. Yote unatakiwa uweke kwenye mpango wako bila kuangalia kwanza kipato chako ni nini. Ukishapanga hivyo, tunaangalia sasa source ya income yako, kipato chako kinatoka wapi, na unakialign na ile bajeti yako kwamba kipato changu cha boom kinaenda hapa, cha mshahara au sehemu fulani. Kuna watu wanaosoma huku wanafanya kazi, kipato changu cha mshahara kinaenda hapa, hiki kinaenda hapa, hakitotosha. Sasa ile budget inakuwa ni mwongozo wako wewe wa kupambana kuhakikisha vile vitu umevifikia, kwa sababu utajua kabisa ndani ya mwezi natakiwa kuingiza kiasi fulani cha pesa ili niweze kutimiza malengo yangu. Sasa ile ndio inakuwa ni msukumo wako wewe, na how badly do you want these things to happen. Sasa kupitia Mama Mia Soko, mfumo wetu wa kuwekeza kupitia matumizi, tunakwambia kwamba imagine matumizi yako kama mwanafunzi ni 50,000 kwa mwezi. Ukanunua hivi vitu vyako kupitia wauzaji walioko ndani ya soko la Mama Mia, inakuwa kama unawekeza. Kwa Mama Mia Soko, kama ile bana inavyosema kwamba ni 21st century business models, tumechanganya e-commerce, multi-level marketing, tumechanganya huko ndani na mobile point of sale, tumeenda tumeongeza zaidi. Tokeo bana limetengenezwa mpaka sasa hivi tuna mifumo mingi sana imeingia ndani. Unaweza ukanunua muda wa maongezi kupitia Mama Mia Soko. Na ukinunua ule muda wa maongezi, commission tunazolipwa Mama Mia 20% inarudi kwako pale pale. Ukisema unalipia labda Azam TV, unalipia subscription ya TV yoyote kupitia Mama Mia Soko, utility bills, tunagawana na wewe ile faida. Tofauti na kwamba ingeenda tu kwa agent mmoja au kampuni moja binafsi sehemu fulani.
Hiyo ni moja ya faida tulizonazo. Lakini ukimwambia mtu mwingine yuko Kigoma, yuko Mwanza, yuko Zanzibar, nunua umeme kupitia Mama Mia Soko, wewe unalipwa commission kwa kupitia mfumo wa network marketing. Sawa? Hauhitaji wewe kuwa Kigoma na kibanda cha kuuza simu au nini, ila ni network ya watu unaowafahamu. Tumetengeneza mfumo wa network marketing ambao tumezisikia nyingi sana na watu wameumia nazo nyingi sana, ila tukasema tuweke mfumo wa network marketing kwa vitu vyetu sisi wenyewe nyumbani. Wanafunzi wengi sana najua wanauza kwenye Instagram, wanauza kwenye WhatsApp status, na wanapiga tu picha nguo, viatu, simu, hizi flash kwa wauzaji wakubwa, wanapost, wanakuwa na margin zao, alafu ukipata order wanaenda kuchukua, wana supply, si ndio? Ndio wanafunzi wengi wanavyofanya hivyo. Sasa tuchukulie mfano tukileta kama hizi sanitary towels. Unajua wanafunzi